Kupitia mitandao ya kijamii ilionekana klipu ikimwonyesha waziri na mbunge mstaafu Daktari Shukuru Jumanne Kawambwa akishambuliwa kwa maneno makali na kudhalilishwa kwa kufokewa na kutishiwa kufungwa pingu kama mhalifu, hali iliyopelekea taharuki kubwa kwa jamii. Chanzo cha tukio hili ni magari ya mchanga ya mtuhumiwa kuharibu barabara na mashamba yakipita kwenda kubeba mchanga eneo hilo, hali iliyopelekea wananchi kufunga barabara kwa magogo ili kuzuia uharibifu huo wa barabara. Katika klipu hiyo iliyokuwa ikisambaa mitandaoni iliambatana na maneno yaliyosomeka kuwa Shukuru Kawambwa, waziri wa miundombinu enzi hizo, sasa ni dalali wa viwanja Bagamoyo na mhalifu wa kawaida. Jeshi la polisi mkoa wa Pwani liliwakamata watuhumiwa hao wawili, Hasani Mwinyi Usinga maarufu kama Wembe na Abdalla Mgeni ambaye alikuwa mgambo, na baadaye walipewa dhamana kwa mujibu wa sheria, na katika mchakato huu watafikishwa mahakamani mara upelelezi utakapokamilika. Aidha, jeshi la polisi mkoa wa Pwani linamtaka mtu aliyechukua na kusambaza video hiyo mitandaoni ajisalimishe kituo cha polisi Bagamoyo mara moja. Jeshi la polisi mkoa wa Pwani linawataka wananchi kuacha kujichukulia sheria mkononi, wafuate sheria za nchi na kuwatumia viongozi ili kutatua matatizo yao katika jamii.
Ina maana alifanya hapa mwenyekiti wa chama. Alifanya hapa. Wewe ndio mwenyekiti wa chama. Wewe mwenyekiti wa chama. Wewe mwenyekiti wa chama, acha mambo ya kijinga kamba.
Toeni bwana hii bwana. Toeni. Toeni.
Fuata sheria wewe kwanza, ninakuheshimu kweli, ninaogopa hata kusema na wewe kaka.
Toeni.
Nakuheshimu mno na wewe unajua.
Toeni.
Tumeshakwenda sehemu mbalimbali umenichukua tushughulikie barabara hii. Nakuheshimu mno Kawambwa. Sipendi hata kidogo kuongea na wewe au Madondola wewe. Na waheshimu mno. Lakini kutokana na nyinyi uzoefu wenu katika kazi na maadili tuliokuwa tunayo kaka. Mimi nina nguvu, nitakuwa mimi kijana bado kuliko
Ah, nipige basi.
sio nikupiga huu ujinga unaofanya. Sala, tufanye jambo la kijinga hapa nikuachie. Pale nimeshatoa magogo na hapa nimetoa, niko namtafuta niweka.
Wewe na magogo. Ndio mliotumwa wewe na magogo.
Nimekupata.
Mimi magogo nitope nini?
Nileteni kamba na mfunga kamba huyu.
Wewe magogo basi hapa msubiri.
Nasema hivi, magogo toa, kanitafutieni kamba. Hamna kamba pale. Nimfunge huyu na huyu mwenzake. Fungeni kamba mtaenda polisi. Nyewe wahalifu wangu. Mimi nipo kisheria Madondola. Wewe mtu unajua ngoja. Una support ujinga huu?
Naomba usiniguse.
Acha acha.
Tafadhali.
Umefuata nini hapa? Umefuata nini?
No, no, no.
Umefuata nini hapa?
Usiniguse.
Ngoja, umefuata nini?
Nisikilize.
Wewe mtu wa itifaki umefuata nini hapa?
Wembe. Wembe.
Nisikilize.
Wenda
Umefuata nini?
Naomba usiniguse.
usimguse,
Sikiliza wewe.
Acha maneno yako hayo.
usimguse, ongea naye,
Naomba usiniguse.
Subiri.
usimguse.
Nakwambiaje, fungeni kamba hawa waende polisi.
Naomba usiniguse.
Hawa ni wahalifu sio? Hapa eneo letu la kazi. Nyie ni wahalifu. Ala, nataka mambo ya kijinga hapa. Umefuata nini hapa? Toa hayo magogo na usinimwike simu. Chunga sana. Nakwambia simu yako isione hapa barabarani.
Mwacha apige tu simu yake.
Nenda nenda nenda.
Basi
Nenda Kawambwa, na
Toka juzi huko barabarani
tunaiba sisi hapa.
hasira sana, nenda.
huyo.
Basi tunaiba sisi hapa. Sisi hatuibi hapa.
Kawambwa, mimi nimefanya Kawambwa nina gharama sana nimepata hapa. Ala, kwani kama kwa kiuni hapa? Nakuheshimu kaka, kaka nakuheshimu. Chunga na kukuheshimu. Nichunge na kukuheshimu. Hapa ni wapi kwako?
Kazi hii.
Hapa kwako.
Onyesha barua.
Barua niletee, nani kafunga?
Onyesha barua sitasimama.
Bila kwenda kisheria, niletee barua. Nani anayefunga? Nisikushika wapi kwa kazini kwangu? Wewe fuata nini hapa?
Eh, tumeichukua.
Wewe hapa kwako. Hapa kwako. Kawambwa, hebu ngoja kaka yangu nakuheshimu sana. Hapa kwako. Nijibu. Nijibu hapa kwako. Kawambwa, panda gari, nakuheshimu sana.
Aje kufanya funge nini? Yeye alikuwa waziri, alikuwa waziri miaka kibao.
Ngoja ngoja wewe. Wacha hivyo.
Hajafanya yote na bwana.
Hebu nitafutieni kamba. Mimi nafuata sheria.
Hata hivi Bagamoyo.
Halo, huyu ni mhalifu kaja kwenye eneo langu la kazi. Na mfunge kamba mwizi nimpeleke kwa kaniharibia. Nye. Kamba naomba.
Tena gharama.
Sina jaziba. Huyu ni mhalifu.
Ah, sasa alivyorudisha gari wale wenzio wanapigia magari wengine wasije, njia imefungwa.
Yeye na Madondola yake.
Ni kosa,
Wewe usilete jaziba.
Eh.
Wewe ndio
hamna barua.
Ile biashara ya mtu bwana.
umekuja kwenye na hapa.
Eh,
Hii biashara utalipa kodi.
Hebu njoo.
Watu wanalipa nini?
Wewe umekuja na hapa.
amezuia magari kufanya kazi, amezuia kazi.
Sawa.
Hii biashara.
Fanyika hapa, acha, acha. Kaa hapa. Hao wote kama huyu nani?
Eh, aliyokuja nao wote na huyo
Na huyu. Yuko wapi? Yuko wapi?
yule pale, yule huyo mwenye shati huyo hapo huyo.
Yuko wapi? Yuko wapi huyu?
Eh,
Kamata weka. Kamata weka hapa. Kamata weka hapa. Kamata mlete hapa. Alau mwalinda wa mgambo. Tafuta watu mwalinda wasitoke hapa. Wewe njoo hapa wewe. Wewe.
Hapo.
Kaa. Kawambwa, tafadhali subiri. Subiri.
Kenya biashara yetu. Angalia biashara watu waone.
Kawambwa subiri. Subiri.
Eh.
Subiri.
ni kosa, wamefanya kosa.
Heshima ipo. Heshima kuja hivi.
Huyu alitakiwa asimamishwe na barua.
Wewe. Kwanza kuja hawa wahalifu.
Kuja hivi.
Njoo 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 wewe sogea hapa.
Kuja hivi.
Askari mpingwa, na wakamata. Na huyu akamata. Ngoja na Madondola mshike huyu. Na Madondola.